Daktari Muhamud, mimi ni Chief Officer Health Services Isiolo County. Leo tuko na furaha sana tukiwa na wananchi wetu wa Merti na tukiwa na county secretary wangu. Tuko hapa Merti Sub County Hospital. Tumesherehekea mwaka mpya hapa hivi vizuri na watu wangu, na tumekuja kufanya kazi. Sisi ni kazi tu, hakuna kazi mambo mengine. Na ile kazi tumekujia leo ni kuja kuonyesha wananchi wale wako hapa ya kwamba ile mashine ya X-ray tuliweka, ile X-ray tumeweka ni digital na ni X-ray ambayo inapiga kifua na inasaidia mambo ya kuangalia mambo ya TB. Vile mama alikuwa amesema, TB ni ugonjwa ambayo inaambukizwa wakati ile watu wanakutana. Na mtu kama ako na TB atoke hapa region ya Merti na apande bus ama matatu aende mpaka Isiolo kutafuta picha ya kifua, atakuwa ameambukiza watu wengi sana. Kwa hivyo sisi tumesema kama county government ambayo inaongozwa na His Excellency Governor Guyo, tumesema kwamba hapa hivi Merti wagonjwa ambayo watakuwa na TB watatibiwa, watafanyiwa x-ray hapa, watapimiwa makohozi yao hapa na watapatiwa dawa zao hapa hapa, ndio wapone waende nyumbani bila kuambukiza wengine. Na namba 2, tuko na mashini ya meno ambaye tayari iko kwa box hapa hivi na tumeidentify pale ya kuweka hiyo, naye mwaka huu ambaye ni imeanza leo, tutahakikisha kwamba hiyo mashini imewekwa kwa service ambaye watu ambaye wako na shida ya meno watawekewa hapa hivi. Wale wanataka kujaziwa meno alafu sura ikuwe nzuri pia tutawekea meno ya dhahabu, ya silver, watu waanze kusherekea na wakuwe wazuri, wapendeze kwa sura. Sawa sawa. Alafu ya pili, hoja yetu kubwa tena ni wamama. Wamama ambayo wajawazito. Wale wanapata shida sana hapa hivi. Hatutawatuma Isiolo waende wafanye scan ya tumbo ya kuangalia mama mtoto. Ultrasound machine mpya tuko nao ya Merti Sub County Hospital, iko hospitali ya Isiolo, na by next week nitajaribu sana kuona kwamba hiyo mashini, engineers wakikuja kufix ile x-ray, hata hiyo mashini itakuja kwa hapa na wamama hawatakuwa wanasumbuka kwenda Isiolo. Kwa hivyo hiyo ultrasound pia iko tayari. Ya tatu, x-ray machine ambaye itasaidia ile kubwa ambayo itasaidia fractures, upande ya kichwa, mguu, sehemu zote zingine za mfupa pia iko tayari, tuna fix hiyo very soon. Theater ya Merti iko functional. Sasa hii nimetoka huko nimeona theater inafanya kazi. Madaktari ambaye wanafanya kazi kwa hiyo theater pia wako tayari, na nimetoa onyo kwa staff yangu ambaye wako hapa hivi. Nikipata mama mmoja ambaye anataka kujifungua na pengine amekosa kufanyiwa upasuaji hapa, awekwe kwa ambulance aletwe mpaka Isiolo, mimi wakati huo tutakosana ninyi kabisa, kwa sababu sioni haja mama asumbuliwe na mtoto ndani ya tumbo asumbuliwe. Mara mingi mama akiletwa hapa kutoka hapa hivi, either ni mama anakufa ama ni mtoto anakufa. Na mortality rate yetu ya mama, ile tunaita maternal mortality, sana sana Isiolo County inatoka Merti hapa hivi. Na sisi kama serikali macho yetu yote tumeweka hapa Merti kuhakikisha kwamba hakuna mama atakufa na kitu ambaye sisi tunaweza kuzuia, ama mtoto mdogo kwa tumbo akufe kwa ile kazi ambayo sisi tunaweza kufanya. Kwa hivyo kuanzia saa hizi sisi tuko tayari kufanya kazi. Tunataka kueleza wananchi wetu watupatie muda kidogo tufanye kazi, na kupitia kazi ndio watarudisha gavana yangu mara ya pili. Na mimi nina hakika kupitia hii department ya health governor atakuwa ni two term. Governor ni two term. Asanteni sana. Na tena mambo ya madawa, kabla nisahau mambo ya madawa, madawa saa hizi ziko full hapa hivi. Na tena tunaendelea kuongeza zingine hapa hivi kuja hapa hivi. Na staffs, juzi tuliandika ma nurses, clinical officers pia wanakuja na madaktari wataingia. Kwa hivyo tutaongeza ma staffs wengi hapa hivi ambao watahudumia watu wetu vile inapaswa. Kwa hivyo kwa hayo machache, asante sana na Mungu atusaidie. Two term. Thank you very much.
Kwa majina naitwa Dade Boru, ni County Secretary Head of Public Service. Vile Chief Officer yetu ya Medical Services amesema, tulisherekea mwaka mpya tukiwa kwa kazi na kung'arisha huduma ili watu wetu wapate huduma mzuri. So tumetembelea vile yeye amesema, hiyo mashini yote tumeona.
Yangu ni kupeana onyo kali kwa wafanyikazi wetu ya kwamba hii mwaka mpya kama unataka ruhusa ujue ya kwamba hizo form ziko online, lazima tujue mahali wewe uko. So head of department yako atakujazia online na ofisi ya human resources itaona hiyo kitu online, mimi nitaona online. Tukikuja kwa facility kama hii ama department yoyote, na tukikuona ya kwamba wewe hauko kazini, lazima ujue ya kwamba tutachukua adabu kali. Ambia clinical officers wale tuliwaandika juzi na they are not member of the union, that strike is not protected, so they must be on duty. So hiyo ni onyo kali mimi napea hawa. Kabla sisi tukae na officials yao, naambia hawa wale hawako member ya union wakuwe kwa kazi. Ni jukumu yetu kama serikali kuangalia welfare ya wafanyikazi yetu. His Excellency the Governor anapenda wafanyikazi wa Isiolo County kwa sababu ni wafuasi yake pia. So mambo ya promotion, mambo yoyote ile ya welfare ya wafanyikazi ya county yote tutaiangalia, tutaishuhudia, tutahakikisha ya kwamba kabla tufike mid June tumesettle hiyo shida yote. Mambo ya mshahara pia tunaangalia, tunaingia na bank agreement mpya ya mwaka hii, tunahakikisha ya kwamba staff yetu watapata pesa kulingana na vile tulikubaliana. Challenges ziko kila mahali, si Isiolo peke yake. Kuna kaunti hapa hata Marsabit watu wamekaa miezi kadhaa hata bila kulipwa. So tusipoliticize, afadhali sisi hatukulipa mwezi 2. Na mambo ya CHPs, Chief Officer amesikia wanasema hawapati stipend kutoka national na ya county. Mimi najua ya county iko kwa budget. Tutahakikisha ya kwamba Dr. Muhamud, Chief Officer yetu, ataishughulikia ajue kwa nini hawapati kutoka national government. So hiyo tuta follow it up to make sure kwamba tutaambia governor hakikisha ya kwamba ministry concerned ilipe our CHPs yetu. Lakini otherwise mimi naambia nyinyi mnafanya kazi mzuri CHPs, muendelee kufanya kazi mzuri kwa sababu pia Mwenyezi Mungu atatulipa vizuri tukiwafanyia watu wetu kazi. Nadhani kwa hayo machache nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Na gavana mnasema? Hebu nione mkono.
10 bila break tena.
Asanteni sana.